Ni siku kubwa sana kwenye birthday ambazo zinafanyika Novemba.
Hesabu hesabu. Wachuma.
Nyimbo gani pige?
Tufanye kama
Jamani!
Ha?
watu wenye familia zao sasa.
Sikia.
Baby, I got you.
Sikia.
Ndio naingia Instagram sasa hivi.
Today is a very big day, yeah?
Happy birthday. Saa 6 kamili.
Sala.
Happy birthday. Happy birthday, brother.
Mbona hali hamfanyi hivyo? Mbona hali hamfanyi hivyo? Pigani na bro. Pigani na bro. Pigani na bro. Pigani na bro.
Hizo birthday gani jamani?
Nyie vipi? Pigani na bro.
Kwani nimepanga kukupiga?
Nashangaa mbona vita?
Happy birthday.
Nimepewa maelekezo na chama
Birthday imepangwa kupigana jamani?
Basi jamani.
nipige.
Eh?
Birthday amekuja kupiga na hela.
Hey, hey, hey.
Unataka hela?
Hasa Mnyamwezi wa kijani.
Ndio nataka kusema.
Ya.
Nataka kusema Abu ni miongoni mwa vijana wangu
Eh.
This guy pia imetimia.
waadilifu na nilikuwa najua kwamba tarehe yangu haiko mbali, ndio maana sikushiriki kumwagia maji.
Ibwe!
Guys!
Ibwe! Happy birthday, guys.
November is a very big month.
Angalia mambo yanavyoenda.
Big people were born in November.
Wewe.
Hey, Mungu wangu.
Trust me, tarehe 29,
Hiyo nyimbo ya nani, ya Harmonize?
Winnie anapika.
6 kamili.
Ah, play.
Tarehe 29 inabeba birthday kubwa nne. Birthday ya King wa muziki
Babe,
Angalia huko.
Tanzania, Ali Kiba.
it's Ali's birthday.
Sio mimi nakuonyesha mambo yanayoendelea.
Birthday ya Prince wa football nchi hii, huyo mimi huyo.
I say,
Birthday ya kaka yetu mwingine, yes.
Tumemwish leo, tumemdedicate.
Lista yuko wapi?
ingia live Instagram.
Okay.
Heri, usimsahau Heri.
Ingia Instagram.
Si ndio anasema birthday ya kaka yetu Comrade Harry James.
Kaka umeupiga mwingi.
Nataka nijue hapa pia katika mafans wangu kuna mtu ana birthday yake leo tuna share.
Possibly yupo. And we have a birthday with Angie Sedo.
Mungu akubariki.
Birthday. You're invited to
Isaya nyonyo.
Schedule?
all
Nyonyo.
White party kesho, yeah.
white party kesho.
All white party.
Yacht party.
All white party.
Lakini
Isaya yuko mbali.
rest in peace to my young uncle.
Isaya yuko mbali sana lakini.
Alizaliwa jana.
Nani?
Isaya yuko mbali jamani.
Birthday yake ilikuwa ni tarehe 28.
Screenshot tu.
Kaka D wa TikTok.
Sikia, mbona
Na tumefanya hitima yake kwa sababu huwa tunasherehekea pamoja tarehe 29. So naye ni birthday yake.
Amen.
RIP
So rest in eternal peace, my boy. Watu wakubwa wote wamezaliwa mwezi Novemba.
Amen.
Zubeda, Sei,
na wengine.
mastaa wote sasa tumezaliwa Novemba.
mastaa wote tu, ma celebrity.
Wote tumezaliwa.
Abu birthday yake
Jamani,
Mimi ndio nilikuwa mfungwa dimba.
huyu ndo alikuwa fungua dimba Novemba.
naomba mnitoe katika watu wenye mbwembwe kama hao.
Celebrity haupo?
No. Mimi unajua watu wengine wamezaliwa miezi mingine pia. Sitakupatia wivu jamani.
Umeupdate, ameupdate.
Amejiupdate, amekuwa na
Bro ameupdate.
Ah, jamani.
Eh, jamani hatujamwimbia jamani.
Sisi tuliozaliwa
Happy birthday.
Eh, kwani hatujakuimbia jamani?
Haya.
Kidogo tuimbie jamani.
Hatutaki tui tui.
Tuliozaliwa Januari.
Naniambia keki wapi?
Hawezi kuzaliwa mwanzo wa mwaka ukizaliwa jau.
Subirini Januari ifike. Happy birthday
To me. Happy birthday to you.
Ah.
Happy birthday to you.
Hey!
Happy birthday to you.
Kesho is a big day. Kesho tutakuwa na white party and it's gonna be somewhere live.
Yep.
Umekosana
Invitees only.
Nitakuwa na XXL,
watu wa zebene.
double XL on cloud.
double XL, live Clouds of Fire.
Ah! We sikiliza.
Damn!
Sikiliza. Ya kesho mzito.
Sikiliza. Kuandaa na shida kwenye media.
Jamani, waambieni watu wasinipigie.
Sikia.
We've got it! Kuna watu wanipigia simu guys, sorry.
Kuna kitu kinawaka hapa.
Na leo ninataka, God damn it!
Kama kuna mtu anapiga kwa kukata.
Bete, bete, bete.
Wewe mwambie London asipige simu live.
Simu pekee, pokea simu ya mama basi.
Ah.
Mama na baba basi, lakini wengine achana nao.
Nakapicha kako nitakapost.
Nyimbo ya Harmonize.
Nasunipenda nitawapost.
Kesho we are going to be live.
Budi.
Budia na nitaongea na watu, tutakuwa na watu wangu, tutakuwa na wasanii wenu wapendwa mnaowapenda.
Double XL.
It is what it is, yeah.
Kwenye media.
Inakuwa double party,
Wasanii pia wako invited.
I know you. My name is Mega, nafanya branding ya Crown
double party. Tutawaambia itakuwa double party.
Mwambie ni
Media.
Shana na usiku
mwendo mapati mfululu.
umeanza.
Party mfululu kesho inaanzia Slipway.
Umeisha. Mimi heri. Lakini hii style au kuna kitu hapo.
Slipway. Umeona nimenyonga na way. Tunaanzia Slipway kesho.
Mbona tumekuwa miaka inayokuja utaongeza.
Vipi mbona nita unafiki?
Naona hiyo wewe.
Tunaanzia Slipway kwenye yacht party. Tunakula muda wetu wa kutosha baharini, alafu tukitoka hapo tunamwagika
Keki.
Sema watu.
Kwenye beach party. Tunamwagika kwenye beach party.
Ibwe msemaji wa birthday. Wewe ndo msemaji wa birthday.
Guys, so yeah, nataka ni play ngoma zangu bana zile
Mponda mwanao.
Play, nani?
Yeah.
Nani?
favorite zangu.
Pause kwanza.
Sawa kwanza.
When you have a birthday,
Hey, one of my favorites.
when you have a birthday, you have to make a wish. You have to say for something that you are
Wewe
Tayari nimeshawishi.
planning. Huh? Umewish nini hapo kwa watu 400 hao?
usichafue ile jina, jina la ukoo hilo.
Ah, lazima jamani. Ah, nishawasalimia nilikuwa nao mwanzo.
Nakwambia nini?
Ushasalimiana nao.
Lakini vile vile nimewaombea dua.
Safari moja mimi na mwanangu Ibu naenda Moshi.
Jamani, mtu akikuombea dua, mwenyewe mnamuombea dua. Nimewaombea dua mfans wangu. Na wish kila mmoja wenu afanikiwe.
Amen.
Waliokuwa na wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye,
Amen.
Amin.
Amen.
na waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awape mapumziko ya milele ya amani.
Jamani, nimekuwa mjafunua tukaomba jamani. Sky.
Amin.
Watukutanishe nao katika pepo.
Toa mikono tuombe. Hata kama jina lako chuma.
Kweli.
Mawingu sio chuma, ile pamba ile.
Unanielewa? Mungu atusamehe madhambi zetu.
Amin.
Amen.
Atukubalie na dua zetu pamoja na mapungufu yetu.
Amin.
Amen.
Mimi huwa naombeaga dua watu tu.
Amin.
Amen.
Kwa hiyo la msingi ni hilo, na kila mtu atie nia yake inshallah. Allah aitekelezee, aisikie, Mwenyezi Mungu a bless on that.
Amin. Na wale
Could be the special day, could be the blessing day. Leo nimeomba dua, lakini ikapokelewa, huwezi jua.
Amen. Amen.
Na wale waliotangulia mbele ya haki kwa waume,
Yeah.
Amen.
Allahumma tunawaombea Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, awape stara ya kweli ya kaburi.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kwa wakike pia Mwenyezi Mungu pia awape kheri na stara kaburini, awape subra pia.
Eh.
Umesema wa kike?
Jana ilikuwa birthday ya mama marehemu.
Nimeanza na kiumeni na kikeni, nilikuwa nataka kuweka Kiarabu lakini nikaona wanaotuangalia ni mchanganyiko wa watu.
Anajua. Unamwambie mwache basi.
Sasa useme wote tu kwa pamoja.
Novemba ni majuniors.
Mwenyezi Mungu awastiri, awape subra ndugu zao kwa kuondokewa na ndugu zao, na waliotangulia mbele ya haki
Na wapunguzia adhabu ya kabri.
Wapunguziwe adhabu ya kaburi.
wapunguziwe adhabu zao, kama
Amen. Amen.
Amen.
si kuondoka kabisa.
Alikiba.
Unasemaje? Unatuahidi nini kwenye mziki wako?
Nasubiri vyuma 20 vya mfalme.
Unaongeza mwaka. Obvious hawa watu 1106 ambao wanatizama sasa hivi wana wish kujua kuhusu muziki wako.
Sasa hivi.
20 za mfalme. Jamani, 20.
Guys, to be honest, ni miaka 20 nimekuwa kwenye game.
Yep.
So kuna vitu vikubwa sana nimeachieve.
Thank you.
Nimeachieve na vizuri zaidi vinakuja.
Thank you.
Samantha ni wapi lakini da.
Usitoe saa hizi.
Siwezi sema haya.
Sikirumi kesho kutwa.
Not yet.
Sikirumi kesho kutwa.
No, ukiacha nyimbo, ukiacha nini, but I have a lot of things to share with you, na those are beautiful things, yani vitu vizuri.
1, 2. Thank you. Amen.
Na nahitaji blessing kutoka kwenu, mnibariki. Nahitaji mapenzi bado, nahitaji support.
Na unahitaji mapenzi zaidi.
Unajua. Yes.
Vocal.
Najaribu kuimprove katika vitu fulani. Unajua napenda kujifunza kila siku. So this has been amazing. Mwaka huu, maanisha mwaka huu umekuwa mwaka mzuri.
Sana.
Namshukuru Mungu kwa kunipatia One Plus.
Plus nyingine miaka 51.
Alhamdulillah. Bwana. Yule muongo.
Tuko na msemaji.
Umenielewa? Ah, bwana we. Kwa hivyo ni kitu ambacho nafurahi na nimefanya hivi ni kushare na fans wangu tu.
Msemaji wa birthday.
Kwa hata nyinyi wachache mna maana kubwa kwangu. Kwa sababu you guys are my fans. Kwa sababu mmekaa, mmechukua muda wenu mama, mnanisikiliza, tunapiga story.
Yep. Good.
Lakini lazima mjue Ali anapenda vitu gani, kitu gani ambacho huwa nafanya katika muda ambao niko idle. Mimi nikiamka asubuhi kawaida, of course unaelewa lazima nijisafishe, nipige mswaki, nioge na nini, mambo yangu kae sawa, afu na pause kwanza. Kwa siku nakula mara mbili. Kwa Siku mimi nakula mara mbili tu. Na mlo ambao nakula nikishaamka na mlo unaofuata nikishatoka gym. That's me. Kama kuna watu wanafikiria kwamba bwana Ali yuko hivi hivi kila siku. Mimi sili nyama. You should know. Sili nyama nyekundu na vile vile
Unapenda ugali usiku?
uwe mwongo.
Eh?
Na vile vile
Ugali kisamvu.
vinywaji vile vya nani mimi situmii. Sitaki kutaja kwa sababu ni
Anakuwa
Vifuta haya.
business za watu.
maji maji kaka.
Bingwa, waambie kuhusu ushikaji wetu, lakini useme tarehe 29 ikoje.
Umeelewa? Ha? Aje tunarudi. Huyu bwana siwezi kuambia watu ushikaji wetu vipi.
Tumalize kabisa.
Wewe ni ndugu yangu.
Familia.
Familia.
Sisitiza, sisitiza.
Dula Makabila anasema familia.
Dula juzi wamemwandikia Kiingereza kizuri sana.
Oh, Abdalla umealikwa kesho, umealikwa kesho.
Wakasumbua. Amdala umealikwa kwenye All White Party kesho Amdala.
Abdallah, you have to come kesho what party somewhere. Ulishaambiwa ni wapi na tutakuwa live. So watu
Kaitwa na magoti wapi sijui.
Magoti kabisa. Oh yeah guys, ndo hivyo. Na nafurahi kukaa na nyinyi sasa hivi, kuongea na nyinyi.
We share birthday.
Kama nilivyosema mwanzo, inanipa moyo na lakini inawaheshimisha, yani nawaheshimu kushare this time, this moment na nyinyi. This is lakini hii ni mara yangu ya ngapi? Dimpo za nini? Sawa.
Omari.
Sawa, umedimpo simuona kaandika hapa, kaandika mimi, kaniambia mimi brother boy.
Na wewe Omari umealikwa kesho, tutakuwa live kwenye All White Party.
Viatu mmoja.
Unajileta mwenyewe.
Karibu sana kesho.
Watata.
Omari naye anakuja kuwa brother boy hivi karibuni, maana.
Namwambia kabisa atakuwa MC wa show ya kesho.